Popo popo popo. Aya, ona vichochoro vidogo tutapishana mapunda hapa tukiwa tuko mji wa Amu. Popo. Twende. Hivi ndio vichochoro vya Amu. Sikia vichochoro vya Amu ndo hapa. Tuko katika mji wa Amu na hivi ndio vichochoro vya Amu. Tukiwa na group ya Abu Shuraim Team Media. Faiz akiwa iko mbele, wa pili akiwa ni Sheikh Mahmud An-Naufali, Sheikh Abu Shuraim, Muhammad Tyson yuko na sisi pia. Mimi Muhammad Khair kama popo, na nyuma yangu Muhammad Al-Maawi. Yeye wa kwanza namchaja. Mzee mzima mbona? Lazima. Popo. Hivi ndio vichochoro vya Amu guys. Na hivi sasa tuko katika safari ya kwenda kumtembelea Sheikh Twalib. Tunaenda kufanya ziara kumtembelea Sheikh Twalib ambaye alikuwa ni mwalimu wa Sheikh Abu Shuraim. Alikuwa mwalimu wa Sheikh Abu Shuraim. Na mpaka sasa ni mwalimu wake. Mpaka sasa mwalimu wake.
Hii nyumba ya kwanza hapa.
Tunaelekezwa kwake nyumbani sasa hivi. Shukrani. Hichi ni kinyozi cha Amu. Vipi mambo? Hapa ni kinyozi hapa. Ona kinyozi. Tuko Amu hapa.
Kwa wale ambao walikuwa wajua kwa Ustadh Twalib aishi karibu na msikiti wa Pwani, basi msiwe kama mimi, mpaka leo najua aishi kule. Kwa hivyo kwa yote ambaye amuhitaji Ustadh Twalib, basi aje mtaa wa Utukuni kwenye barabara hii ya kutoka Utukuni mpaka baharini. Na najua ni wengi huwa wamuhitaji, si tu watu wamuhitaji kwa vile kwa yeye ni shekhe, kwa vile kwa yeye mwalimu, lakini pia yeye ni tabibu. Yeye ni tabibu, watu wengi huwa wanamhitaji na huwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa alhamdulillah, tumepata tena fursa ya kumtembelea Ustadh Twalib hapa nyumbani kwake, na hapa tulioko hapa kama unavyoona, ishara tu utatambua kuwa tuko katika ofisi yake, maktaba yake, na pia yuko katika hospitali yake. Nimetangulia kusema hapo awali nikiwa chini ya kwamba Ustadh Twalib si ustadhi peke yake wa kusomesha na kuwalelea, kuwapa tarbia watoto, bali pia ni tabibu. Na inshallah kama tulivyoonyesha barabara, mtu akifika Lamu atajua afike vipi. Ustadh Twalib, labda hapa watibu maradhi gani na gani?
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Naam, na furaha kubwa tembelewa na mwanafunzi wetu Al-Ustadh Abu Shuraim pamoja na sahaba yake. Naam, kama umezoeleza, mimi baada ya kuwa ni mwalimu, alhamdulillah, mwalimu wangu pia alinifundisha na tiba, kwa sababu hiyo pia hutibu watu na kutibu kwa hizi dawa zetu za kienyeji ni maradhi haya maarufu ambao kwamba manake homa, ugonjwa kama baridi kubwa na ya ule ule zitu, ya ule ule kama sukari, presha. Hizi huwa kuna zitu, kuna wakati dawa zetu wengine hunufaisha zaidi kuliko dawa za hospitali. Kwa ufupi, jumla ya utabibu na udaktari ni ufai kunena lugha moya kwa kwamba manake mimi sitaki nitakutumia dawa za kienyeji tu, sitaki dawa za hospitali, wala kuna pia nataka dawa za hospitali tu. Kuna wakati huya ukapata usahali katika dawa za kiutabibu, kuna wakati upata dawa za hospitali kwa kwamba Zina uzito mkubwa zaidi kwa sababu ya zile zifaa ambazo zitumikiao na kwa kuwa wale watu husoma kwa daraja kubwa zaidi kwa kusoma zitu mbalimbali, lakini na hii tiba yetu nayo huwasaidia watu wengi.
Naam, kwa experience yako ya utabibu, labda haswa vitu gani vinasababisha maradhi? Maanake naona wagonjwa wamekuwa wengi, maradhi ni mengi.
Bila shaka ni hunu usasa za kula zimebadilika, sio zile za zamani. Za zamani zilikuwa za kula zile zile za asili. Sasa za kula za mikebe ndizo zitu ambazo kwamba watu waishi nazo na ndizo zipesi. Kila kitu za kutengezwa sizo za asili, mpaka chakula, mpaka kuku sie tena ule kuku ambao kwamba alokiliwa wa kienyeji, kwa sababu hiyo zitu kama hizi ndio zimesababisha sana maradhi mengi.
Labda sasa solution, yani vyakula gani ambapo kwamba vitakuwa vina usahali yani?
Ni kurejea kula kila kitu kula cha asili, kutokula zakula za mikebe na kuku wa kienyeji. Na ini ndio alhamdulillah, pia ulimwengu umefahamu kitu kama hiki, na watu kuna wengi sasa lazimisha kula zitu za asili, sio kukimbia zakula za mikebe na zakula za pia zakula za mafiriji. Waweza kwa kitu mwaka mzima kiko ndani ya friji na huliwa, ambao kwamba kingine ni cha freshi cha sasa cha wakati ule ule. Hii bila shaka ndio kitu kikubwa kimezobadilisha hali za siha.
Sheikh Talib, alhamdulillah, kumbe ni mtabibu mzuri perfect, na mimi pia nimemchukulia mamangu dawa ya miguu. Mamangu maskini asumbuka sana na kusoma mambo miguu. Mimi pia vile mamangu nampenda, ndio she's my world, yani namchukulia dawa yake, nitakwenda kumsaidia inshallah. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.